Sasa ni mimi nimekuwa nilikupigia the other day, nikakuambia nataka kukuona one on one. Kuna
Pole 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 pole, jikase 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 kikike, jikase wewe na msichana, wewe na mtoto wa kike lazima pia na wewe na mtu uko na familia, so lazima at least jikase jikase, at least upatie daktari maelezo, ndio kuanzia hapo tuone tunafaa kufanya namna gani.
Nichua uko na uchungu, uko na uchungu. Naona.
Sasa daktari, mzee yangu alipass na alipass kwa njia yenye sielewi kabisa. Mimi nilienda biashara zangu kama kawaida, natembea nje ya country. Then all of a sudden msichana wangu wa nyumba akanipigia, akaniambia nirudi nyumbani. Sasa venye alikuwa anaongea na mimi tukiwa kwa simu, hakuwa kwa hali mzuri.
So huyu msichana yako ya kazi, kuna kitu inanisungukia hapo, kuna kitu
Are you trying to say,
inamumulika sana huyu msichana yako ya kazi.
unajaribu kusema huyu msichana wangu wa kazi ndio ameua bwanangu?
Nataka sana nimuone live, hata kama ameshikwa. Natamani sana kuna venye unaweza ng'ang'ana tuonane before nitoke. Anahusika, sitaki nidanganye ama niende mbali sana.
Uko sure na hii?
Mimi naendanga straight to the point juu siongwi.
Daktari, sitaki kukuuliza maswali mingi, lakini hizi mambo ya udaktari mimi nimekuja hapa juu nilielezea wewe unaona vizuri sana. Uko sure, uko na hakika? Juu nimekaa na huyu msichana kwa muda mrefu sana.
Juu pia naona ni kama kuna ukora ukora ama askari hawako transparent.
Hawako, ndio maana niliongea na Masai kama tunaweza pata another solution.
Walichukua watu wenye
Hata kama sijamaliza kuongea, ndio huyu my good friend now she's here.
How are you?
Hey, mambo?
Hey, it's been long.
Ah, si sana vile lakini nice, thank you.
You look so cute. You really look cute. Eh, Masai siku hizi ni kama Mungu amekubariki jamani.
Tunashukuru Mungu, ni ile tu neema jamani.
Niambie, it's been long.
Mi niko poa. Safari kwaje?
Iko poa. Nimetravel poa, but something is not right somewhere.
Yes.
I've been calling.
Unajua the last time nakumbuka ukisafiri kwenda India, ulinipigia simu ukaniambia Masai nasafiri, sababu wewe ni mtu nimekuwa tukiongea na wewe sana most of the time, na siku expect unaweza rudi hivi soon. Kwani ulimaliza shughuli haraka ama kulienda namna gani?
No, I just feel like something is fishy, something fishy is going on home, back home.
Yes.
So nimeona nirudi tu mapema. I've been trying to reach my husband but hashiki simu.
Yes.
Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Yes, namna gani wenzangu jamani, na wasalimu katika jina la Bwana. Yeah, nafikiri kwamba mko salama, hata mimi niko salama sana, nashukuru. Unajua wakati Mungu amekupatia kipumuzi, Mungu amekupatia kipumuzi, unasikia roho inadunda pa pa, unajua kwamba kweli Mungu anakupenda sana. Unajua kuna watu ambao tunazungumza hivi sasa hii walikata pumzi kitambo, lakini mimi na wewe na ule mwingine mwenye ambao kweli tunapumua, tunakula pumzi hapa, tunashukuru Mwenyezi Mungu sababu kuna watu ambao wametamani kuona siku ya leo, lakini kwa kweli hawajaweza kuiona. Na kila jambo ambalo linafanyika inakuanga na sababu mbele ya Mwenyezi Mungu, na hatuwezi tukalaumu tukasema ilifanyika hii kufanyika, na ndio maana tuko sehemu hii jamani. Jamani, kuna wale watu kwa mara ya kwanza ndio wamekamatana kwa Maasai lenana Lokoboko. Hakikisha jamani unadunga pale kengele, wacha comment, alafu kama unaweza kushare video yangu jamani, nafurahi sana. Hata mkisupport Masai afikishe subscribers 20K subscribers jamani, nitafurahi na nitashukuru, sababu hiyo ndio the only support mnaweza mkadunga Masai. Second thing, kama wale mafansi wangu sugu, wale mlitazama the previous episode pale, mliona vile tulizungumza na Hope Kwa wale ambao wamefuatilia story ya Hope kuanzia mwanzo, venye mambo ilikuja, tukakuja tukapata bwana Hope alipoteza maisha namna gani, tumejaribu kufuatilia mambo na polisi, mara tunaambiwa wanafanya uchunguzi, tukuja kesho, kesho kesho kutwa, kuja kesho ile kama kesho ingine. Na ikafika mahali Hope akakuwa impatient, na ile kitu alihitaji, alisema anahitaji kuzungumza na daktari pale. Na ile kitu ambayo Hope alitaka mimi nilimfanyia. Aliniambia kwamba anataka kuzungumza na daktari, nikamdunga namba, akadungia daktari, isipokuwa daktari hakukuwa Kenya, lakini bahati mzuri alimpata sababu najua it's now almost 2 weeks daktari hajakuwa around. Unajua daktari ni mtu wa kutembea sehemu tofauti tofauti, lakini kwa bahati mzuri tu yeye kumtafuta kwa mtambo lazima atapatikana na atashika simu, mtazungumza. Na aliweza kuzungumza na daktari, na zile vitu ambayo daktari alieleza Hope, Hope akainua mikono na akasema, haya raya, ila maneno madaktari anazungumza wote ni ukweli. Ndio aka request akasema, Masai, naomba kwa heshima ya Kimasai, naomba kama unaweza niunganisha na daktari tuzungumze naye moja kwa moja. Na ndio nikafanya bidii nikazungumza na daktari nikamuita, na ndio maana mnaona daktari tuko naye hapa na tuko na Hope. Sasa badala ya kuongea mambo mingi, wacha nipatie daktari nafasi aweze kuzungumza na Hope. Daktari, huyu ndio msichana ambaye nilikuwa nakueleza kwamba alikuwa anahitaji kukuona, ndio mlizungumza naye kwa mtambo.
Masai.
Yeye ndio najua sahii bado ako na machungu ya kupoteza bwanake, lakini ndio hali ya dunia jamani, si yote hiyo ndio barabara, na hatuwezi tukalaumu mtu mmoja ama mwingine, lakini ile kitu Hope alikuwa anahitaji kuzungumza na wewe, wache mwenyewe azungumze kitu ambayo iko ndani ya roho yake, ndio sasa mwenyewe explain vile anataka na vile anataka umsaidie. Hope na
Habari ya msichana yangu.
Salama sana daktari. Nimefurahia kukuona siku ya leo.
Pole kwa msiba.
It's okay. Sasa ni mimi nimekuwa nilikupigia the other day. Nikakuambia nataka kukuona one on one. Kuna
Pole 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 Hope, pole.
Najua uko na uchungu, uko na uchungu.
Jikaze, jikaze, jikaze kike, jikaze wewe na msichana, wewe na mtoto wa kike lazima pia na wewe na mtu uko na familia, so lazima at least jikaze, jikaze at least upatie daktari maelezo, ndio kuanzia hapo tuone tunafaa kufanya namna gani.
Naona.
Sasa daktari, mzee yangu alipass. Na alipass kwa njia yenye sielewi kabisa. Mimi nilienda biashara zangu kama kawaida, natembea nje ya country. Then all of a sudden, msichana wangu wa nyumba akanipigia, akaniambia nirudi nyumbani. Sasa venye alikuwa anaongea na mimi tukiwa kwa simu, hakuwa kwa hali mzuri. Alikuwa akilialia tu, nikimuuliza nini hakuwa anaweza sema ni nini inaendelea. So I have to take a flight back to Kenya. Nikikuja Kenya, msichana alikuwa analia sana. Napigia mzee wangu, mzee hashiki simu. Simu yake inaingia hashiki. So I was worried. So kufika kwa nyumba, nikajaribu kuongea na huyu msichana wangu. Kazi yake ni kulialia tu. Then ikifika kitu saa 7 ndiye akaanza kuniambia anataka kunipeleka mahali, na sasa sikujua ananipeleka wapi. Hapo ndio tukaenda na yeye kwa shamba ingine nilinunua. The next thing kuona ni bwana yangu akikufa hapo. So my husband died under circumstances that I don't understand. Tumeongea na polisi, wamefanya uchunguzi, lakini is like it's not enough because I really want to know. Hapo ndio niliongea na Masai, akaniambia amejua daktari mwingine. Akanielezea, I talked to you, kuna vitu uliniambia through phone, ndio ukasema tukutane siku ya leo. So that is why niko hapa.
Haya, Masai, ndio naona hata nimevalia black.
Yes, daktari.
Naomboleza. Naomboleza, niko tasimama na hii familia, nihakikishe umejua ukweli na haki yako umepata. Namba 2, nachukua tu hii nafasi dakika moja kuomba watu ya Mombasa. Nilikuwa nimewapromise naenda huko hii wiki, lakini niliahirisha kwa sababu ya weather.
Hata yes.
Mvua imekuwa mingi, mafuriko, barabara haipitiki.
Hiyo ni ukweli daktari.
Tumeahirisha mpaka next week. Wale walikuwa wamenisubiri, tafadhali naomba msamaha, next week nitakuja huko. So unaitwa Hope, unafanya kazi China ama India?
Yeah. I'm a business lady.
Oh, hii msiba ilikupata ukiwa China,
I go all over the world. Nilikuwa China.
uliomba ruhusa?
No, it's my personal business.
Oh, personal business. Sasa kitu ya kwanza ile inaonekana hapa ni kifo ambayo imepangwa na mtu ambaye unajua, na kando na hiyo unahitajika kinga. Tunaangalia maisha yako pia haiko mzuri, iko hatarini pia. Juu ile vile imepangwa, we pia unaweza pitia kwa hiyo hali, unaweza jikuta kwa hiyo msafara. Unahitajika kinga hiyo, ndashughulikia kwa haraka juu ni kitu ambayo ni emergency Masai. Sipendangi kukutana na mtu baadaye tena apate na shida. Nikiwa na mtu naona mambo yako, at least hiyo ndashughulikia. Maisha yako si mazuri sana hapo mbeleni. So mambo ni mengi na tunaenda step by step. Huyu msichana yako ya kazi yako wapi?
Alishikwa.
Ako polisi.
Ako police station.
Na msee alirushwa kwa hiyo shamba ile ulinunua.
Yeah, nilipata mzee kwa hiyo shamba akirushwa.
Mazishi ilikuwa namna gani? Ama ilikuwa na mafurukano?
Ilikuwa tu poa.
Hakuna mtu alileta complaint hapa aseme oh, ama familia
Hakuna. Hakuna.
wame.
Ilikuwa tu smooth.
Ni kifo ambayo imepangwa na mtu muhusika, ni mtu unajua, unakaa na yeye, unakula na yeye. Very serious.
Sasa inaweza kuwa ni nani juu mimi kwa nyumba yangu nakaa tu na huyo msichana wangu wa kazi, brother yangu na sister yangu. Na sister yangu hata ako na ball.
Ako miongoni tu hapo, ni mtu unaishi na yeye kwa nyumba. Very serious, but iko na mambo mengi imejificha ndani na we mwenyewe utaona. Siesi Masai mwenyewe anajua venye kazi yangu inaendanga. Itaenda tu slow pole pole, tuende one by one. Hata we mwenyewe utaona mwanzo mwanzo anaweza kataa, lakini akijua sasa imejulikana.
Sasa huyu
Hata fisi, unajua fisi, unaweza ona fisi mahali imejificha inatoa machozi, hata uihurumie uipe chakula, lakini wewe unaweza wewe ndio unaweza kuwa kitoweo. Ikishashiba inakutafuna wewe mwenyewe. Walisema fisi ilikula mwenye alimficha.
Yes.
So unaweza lisha mtu mahali apate nguvu akukule wewe mwenyewe ama akuangamize, ama usomeshe mtoto ya mtu mahali ajue kisungu akutuse na hiyo kisungu, ama hata akuweke ndani aone wewe ni bure haufai, anachukulia advantage. Unaona vile hauko mahali labda hauko around, chukulia advantage ya kujiendelesha. Unajua kuna kitu inaitwanga weak point. Mtu akisha kusoma anaweza chukulia weak point hapo na akuangamiza. Unaona sasa. Sasa sitaki niende mambo mengi juu pia niko na mambo mengi, niko na mahali nimengojewa, hata kama nimechinyima, lakini nahakikisha before rudi China ama mahali utaenda utapata haki. Hiyo ni hakikisho nimekupatia. So huyu msichana wako ya kazi, kuna kitu inanisungukia hapo, kuna kitu
are you trying to say,
inamumulika sana huyu msichana yako ya kazi.
unajaribu kusema huyu msichana wangu wa kazi ndio ameua bwanangu?
Nataka sana nimuone live, hata kama ameshikwa. Natamani sana kuna venye unaweza ng'ang'ana tuonane before nitoke.
Anahusika. Sitaki nidanganye ama niende mbali sana.
Uko sure na hii?
Mimi naendanga straight to the point juu siongwi.
Daktari, sitaki kukuuliza maswali mingi, lakini hizi mambo ya udaktari mimi nimekuja hapa juu nilielezea wewe unaona vizuri sana. Uko sure, uko na hakika? Juu nimekaa na huyu msichana kwa muda mrefu sana na nimemtrust.
Namtrust.
Nimemtrust na my life.
Asante, asante, asante kwa kumtrust. But utashtuka mwishowe ukijua anahusika ama wewe pia ako na mbinu ya kukumaliza. Hata ukimuona ako very innocent, si mtu ako na mambo mengi sana.
Yeah, ni msichana mzuri sana. Tumekaa na yeye for 4 years, Masai, si umemjua?
Namjua.
For 4 years. Hata mtoto wangu ni yeye amelea.
Wewe unaenda kanisani ama once once tu ile tu kuna watu wanajiita tu Wakristo lakini hata kanisani waendi, ama ni Muislamu?
I believe in God. Uh-uh. Mimi nimebelieve kwa Mungu. I just believe in God.
Una believe lakini hauko active kanisani vile vile, biashara imekuwa mingi.
I believe. Kanisa si ni roho. Roho ya mtu. Si lazima ugo hapo physically uonekane. Unaweza enda hapo physically uonekane, lakini mambo yako ni chafu sana. So okay, me to cut it short, I believe in God. Yeah.
Na huyu mzee mmekaa naye muda gani?
For 8 years.
8 years. So wewe umekaa nje sana, unapea mfanyikazi nafasi kubwa ya kutawala na kufanya mambo makubwa sana.
Sikaangi nje.
Why?
I don't even take long when I go to a business trip. It's only one week narudi. Nikienda sana ni 2 weeks.
Mpaka mzee anajulikana kama mtu ako single. Unajua mzee wako anajulikana kama single, yaani hakuna mtu anajua kama ako na bibi, yaani mostly huonekani. Unajua hata kama uko mbali inafaa mzee watu wajue huyu mtu ako na bibi. Hata akileta nini ama akienda kombo kombo ni rahisi kujulikana. Ama pia anakuwa na wasiwasi hata maybe kuleta mtu kwa nyumba. Najua Masai, I hope wewe unanielewa.
Nakuelewa sana daktari pale.
Najua madam ako na uchungu saa ya asielewa kila kitu, lakini tutampeleka pole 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 pole, hata ako na uchungu.
True.
So madam, sitaki ni waste time hata dakika moja, niko na mambo mengi mengi mengi, nataka usaidike. Huyu msichana anaweza patikana, nimeomba tu kama kuna uwezekano.
Yeah. Yeah, anaweza patikana. Naweza pigia ofisa nisikie how far wamefika wapi kama tunaweza muona.
Alafu kuna kitu tena nimesahau hapa Masai,
Yes, daktari.
hii uchunguzi imefikishwa wapi? Hii TC, si kuna uchunguzi juu lazima kesi kama hii mkuwe mmechukua hatua ambayo ya serikali pia ijue chenye kinaendelea. Kuna venye wamesaidika pande ya
Hatujasaidika daktari, ndio maana nimekuja hapa.
Juu pia naona ni kama kuna ukora ukora ama askari hawako transparent.
Hawako, ndio maana niliongea na Masai kama tunaweza pata another solution.
Walichukua watu wenye nasikia ile kitu inaitwa machozi ya mamba, wanaweza jifanya wanakusaidia, lakini ile ni kuwaste time tu, kumaliza tu kesi, yani wanataka tiishe, hakuna haki unaweza pata pale.
Wacha nipigie huyu ofisa tusikie.
Mpigie tafadhali, kama anaweza patikana tu kwa haraka, hata kama ni 30 minutes tu tuzungumze mambo fulani. Naona Masai, kwa mambo kuna maneno hapa.
Yes, daktari.
Ndio maana nilisema kwa njia ingine tunaomboleza, lakini lazima tumsaidie apate haki.
Yes, ni kweli daktari.
Wezi omboleza tu na uache mtu namna hiyo. Ni vifo ambaye inatokea yenye si ya kawaida, na huyu madam maisha yake iko hatarini.
Yes. Ukweli daktari?
Nafaa utanikumbusha nimwekee kinga before nitoke hapa.
Yes.
Si mambo mazuri, huyo msichana wa kazi si mtu mzuri. Mi natamani sana nimuone hivi ndio nione chenye ndazungumza mi mwenyewe.
Sawa daktari, nafikiri kwamba ameweza kumdungia mtambo.
Wacha maliza kuzungumza naye. Kulingana mimi mambo ambayo amezungumza daktari, kiukweli mimi naiaminia kwa 100%. Sababu hata mimi wakati mliongea naye kwa mtambo na akakwambia kwamba daktari, kweli vitu zenye umeniambia ni ukweli, ndiye akainsist akasema natamani sana kukutana na daktari moja kwa moja, na ndio maana nikaweza kuzungumza na wewe, isipokuwa ulikuwa safarini, lakini naona ulifanya juhudi, at least umefika, na ndio maana tuko hapa at least apate haki. Sababu mi hata daktari, kusema ukweli, mimi wakati ule msichana alikuwa anazungumza ile siku, sababu tulikuwa tukimuuliza anything concerning the situation ambayo inaendelea, alikuwa azungumza anything, yeye kazi yake ni kulia. Lakini hata mimi kulingana venye nilikuwa namtazama nikajua huyu hapa lazima kuna maneno daktari. Na venye ulikuja umefumbuza kwamba kuna ile ukweli fulani ambayo inajulikana, najua kwamba kila kitu itakuwa sawa. Na mimi kitu naomba tu daktari, tafadhali, Hope ni rafiki yangu sana kutoka kitambo. Hope ni rafiki yangu kutoka kitambo sana. Na hata wakati aliletanga huyo msichana kuja kumfanyia kazi, alikuja akaniuliza, Masai, unaona aje huyu nikimleta kwa nyumba yangu anifanyie kazi? Nikamwambia mimi kulingana venye namuona si msichana mbaya. So finally umeanza kusema labda kuna suspicion kwamba yule msichana si mtu wako straightforward, ndio maana nikasema daktari, tafadhali naomba tufanye juhudi. At least unajua hata kama mtu amekufa tumemzika, lakini ukuje upate haki useme kweli bwananga, unajua kuliko mtu akufange ujuingi nini ilifanyika, lakini kwa roho yako unasema kuna mtu anahusika, lakini hauna uhakika. Lakini by the moment umekuja kujua ukweli kwamba mtu wangu aliuliwa na mtu fulani na umepata haki, unaona hapo unakaa ni kama roho imetulia daktari. Sasa mi naomba tu daktari fanye juhudi, na nafikiri kwamba amesemaje?
Amesema tunaweza enda kumuona.
Anakuja, ako njiani.
Usiseme unaenda kumwona, nafaa kuja hapa. Si unaona daktari amesema Unafaa useme amesema anakuja na sisi tuende, inafaa
Wako njiani.
Okay.
useme anakuja.
Next 10 minutes.
Sawa.
So amesemaje?
Nimeongea na yeye, nimemwambia kama tunaweza muona tukaagree, anakuja hivi, anakuja na Fei.
Yes.
Yeah.
Harakisha harakisha kidogo. Wasikalie jamii naye sikaangi mahali sana.
Naelewa daktari, naelewa kwanza hii muda ambao umekaa nje sana. Saa hii najua kazi ni mingi, kuna watu wengi wanakuhitaji. So my people jamani, tukiendelea kungojea huyu afisa kuja na huyo msichana wa Hope wa kazi, wacha tuendelee kungojea cause najua mimi by the moment mimi naonanga daktari najuanga kila kitu ishakamilika. Mimi sinanga wasiwasi. Mimi by the moment nimeona mzee mahali kuna shida, najuanga kila kitu iko sawa, sababu mzee ni mimi ni mtu namwamini kwa 100%. Zile kazi ambayo amefanya nikiona, zile ambazo sijaona, lakini ni mzee ambaye kweli mimi namwamini kwa 100%. Iwapo kama labda pia unahitaji kuzungumza na daktari, kuna mambo mahali imekukamatana na mi, alafu mimi kabla nimalize naacha nasema kitu kimoja, na mimi sitadanganya. Hao wasichana ambao wanaendanga Saudia, unajua mtu akipata deal akumbukangi anafaa kufanya kitu fulani. Unapata mtu amepata leo kazi mahali, ameenda sijui Saudi Arabia. Wakati anafika huko mashida zinamutwanga, ndio mnaanza kupigia Masai simu. Masai haki oh, pesa yangu imekwama, sijui namna gani nilitumia mtu fulani pesa. Na ndio nawaambianga tafadhali, kama umepata kazi ya kwenda majuu, hata kama umepata kazi ya kwenda majuu umeshafika huko, tafuta daktari at least akuwekee kinga, akutengeneze. Ndio wakati sasa unapiga kazi yako pale, unapata kila kitu iko sawa. Lakini usingoje saa ile mambo imekulemea ndio unakimbia kutafuta daktari. Anyway, kama unahitaji daktari, daktari ako hapa. Namba yangu iko pale. Kama unahitaji kuzungumza na mimi nikuunganishe na daktari, mimi niko free 24/7. Tukiendelea kungoja afisa akuja na huyo msichana ya Hope ya kazi, jamani mimi nawapenda sana, na iwapo kama ndawaleta next episode, jamani, lazima niweze kuwajulisha nini inaendelea. Kwa kweli mimi nawapenda sana. Shukran, till next episode pale.